Na Mheshimiwa Naibu Waziri tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa ya kuja kufanya kazi na nyinyi. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuamini mimi pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Ulega kwamba tunaweza kuja tukaungana na nyinyi katika kumsaidia majukumu ya kuendesha wizara hii. Tuna furaha kubwa sana kuja kwenye hii wizara. Ni wizara ambayo nadhani tunaweza tukalenga hata kuongeza happy index ya Watanzania kwa sababu ni wizara ambayo inatoa burudani. Wizara ina, kusema kweli, ina mambo mengi, na sisi hilo linatu excite sana kwamba tunakuja kuwa sehemu ya timu ambayo tunaweza kupitia wizara hii tukatimiza ndoto za Watanzania wengi waliopo kwenye tasnia hizi za habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mara nyingi wageni wakija kwenye timu mpya huwa kuna advantage ya outside looking inside. Kwa hiyo mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri tungependa kuitumia fursa hiyo kabla na sisi hatujawa inside, alafu yani ile advantage ya outside looking inside ikawa imepotea na sisi tukawa sehemu ya nyinyi. Mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri tunawashukuruni mno. You are very warm, you are very hospitable. Tunawashukuruni sana kwa mapokezi mazuri. Mimi huwa nikisoma mudi ya Mheshimiwa Rais wetu na kwa namna ambavyo tulizunguka naye kutafuta kura za chama kiaminiwe na Watanzania ili serikali yetu iendelee kushika dola, campaign promises nyingi, na kwa kuzingatia demographics ya Watanzania ni vijana, ukiangalia ahadi nyingi zilikuwa zinapitia milango ya hii wizara. Kwa hiyo tunayo deni kubwa, deni la Mheshimiwa Rais wetu kwa vijana na wadau wa wizara hii, sisi ndio wa kulipa. Kwenye wizara hii mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa uzoefu wangu majibu huwa yanapatikana from within. Kwa hiyo bado nina imani kabisa kwa knowledge na taaluma mlizonazo kwa kila zile thematic nilizozitaja, ninaamini kabisa tukikaa na kila mmoja akatumia kichwa chake vizuri, solutions za changamoto za sekta hizi ambazo ziko chini ya wizara ambazo zinalalamikiwa na wadau, ninaamini solution ziko baina yetu. Kwa matumaini yangu mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba nyinyi mnaweza na sisi tumekuja kuwaongezeni nguvu, lakini nataka kila mmoja wenu ajue huko nje wadau wana shauku kubwa sana ya kuona wizara hii tunatatua kero na changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Mheshimiwa Rais wetu amecommit kwao kwamba serikali anayoiongoza inaweza na inaweza kupitia sisi. Kwa hiyo naomba sana mimi, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, NKM, tupeni ushirikiano ili tuweze kufanya vizuri. Mimi I can see wizara kuwa ni tunaweza tukaibrand upya kabisa, ikawa ni wizara ambayo watu wanakimbilia kwa ajili ya matumaini ya kweli, sio matumaini ya maneno. Maana changamoto mnazijua, kama ni upande wa sanaa, malalamiko na kero za wasanii mnazijua. Kama ni upande wa michezo mnazijua. Kama ni upande wa utamaduni mnazijua. Sasa base na changamoto zilizoko huko mtaani, what are you proposing? Ili sibakie tu narrative ya historia alafu tunabakia then what? Maana tunakotaka kwenda kila mmoja wetu anajua. Sasa what's your solution? Kwa hiyo kila timu, mkurugenzi wa ya thematic ya sanaa na timu yako, hebu tuambie tunatokaje? Maelekezo ya rais wetu mmeshayasikia. Jukumu la wizara yetu ni kudeliver on the expectations ya president. Unatuambia yani unapendekeza tunatokaje katika hizo changamoto ambazo ziko kwenye thematic area yako. Similarly kwenye tamaduni, similarly kwenye michezo, similarly kwenye habari. Hapa kuna sera ya michezo, lakini sera hiyo inahitaji mpango mkakati ili tuende nayo tuitekeleze, na katika in the process ya kufanya utekelezaji, kama kuna shortcomings zake, ndio tunaweza tukajenga hoja kwamba sera hii iwe updated.
Lakini hatuwezi kujenga hoja kwamba iwe updated kabla hatujaipeleka. Kwa hiyo ile implementation plan au mpango mkakati nilimwagiza katibu mkuu nikiwa pale Chamwino kwa zile hasira za bwana mkubwa za magoli 10. Sasa sekta ya michezo kama hatuna mpango mkakati wa kutekeleza sera, ina maana tutakuwa tunasema maneno tu. Kwa hiyo nikatoa deadline ya Desemba 31, rasimu ya huo mpango mkakati tuwe tumesha ijadili, na kama ni kwenda kwenye hatua ya validation ya stakeholders basi twende hapo, angalau tuanze. Tunapozungumzia tunataka kuinua tasnia ya michezo, tuna mpango mkakati wetu, upande wa UMISHUMITA unasema hivi, upande wa MISETA unasema hivi, upande wa professional teams unasema hivi. Angalau tunavyoanza mwaka tuwe tuna kitu fulani ambacho tunaweza ni tangible, you can hold it, you can implement it, you can budget for it.
Bashasha ambalo kwamba mmetupokea nalo hapo nje linaonesha namna gani hapa, Katibu Mkuu, ni wizara ya upendo na wizara ya starehe na burudani. Nina furaha kubwa sana mimi binafsi yangu, na niliteta na Mheshimiwa Waziri pia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa jukumu hili kubwa, zuri na adhimu. Ametuagiza leo pale kwamba hapa ni mahala pa kutengeneza ajira za vijana wa Kitanzania. Imani iliyoko ndani ya moyo wangu na ndiyo iliyoko kwa Mheshimiwa Waziri pia, kwa kuwa alining'ata sikio. Mheshimiwa Rais ametuamini kutuleta mahala ambapo pamebeba dhima kubwa ya Watanzania walio wengi. Kwa mchanganyiko huu na kwa furaha tuliyoiona leo hapa, namna mlivyotupokea, tunaamini kwamba ninyi kama wataalamu wetu mtakuwa msaada mkubwa wa kuhakikisha ya kwamba yale matarajio ya Mheshimiwa Rais sisi wenzenu tuna pamoja na ninyi tunayafanikisha kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwamba mimi na Mheshimiwa Waziri tuna furaha kubwa sana kuwepo hapa. Ni matumaini yetu mtatusaidia kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na maono ya Mheshimiwa Rais wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.